Muulizaji anasema, naomba kuelewa kuhusu hii habari ya majini. Nini maana binadamu kuolewa na jini? Inakuwaje? Na ikitokezea basi mtu hupaswa kufanya nini? Jawabu, suala la majini kuoana na wanadamu halikuthibiti kisheria wala kimatokeo kwa mujibu wa hakiki katika maulama, ingawa baadhi ya maulama wamelithibitisha wakasema ni jambo la kawaida, linakubalika kisheria na limewahi kutokea au linatokea, linajulikana na wingi. Lakini ukiangalia dalili ambazo wamezitegemea utakuta kwamba ni dalili ambazo hazikuthibiti au hazina maana ambayo wao wanaikusudia. Na miongoni ambao walikuwa shadidi katika kulipinga hili ni Al-Allama Nasiruddin Al-Albani katika kitabu chake Silsilatul Ahadithi Ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha As-Sayyi'u fil Umma, yani mlolongo wa hadithi zilizokuwa dhaifu na zilizotungwa na athari yake mbaya katika umma. Wale ambao wamelithibitisha suala la ndoa baina majini na wanadamu, miongoni mwa dalili ambazo wao wanazitegemea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kauli yake Subhanahu wa Ta'ala anapowasifu mahurul ain, yani wanawake watakaokuwa ni malipo ya waumini huko peponi, katika Surat Ar-Rahman, fihinna qasiratu at-tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan, yani watakuwemo wanawake ambao wanazuia macho yao yasiangalie wasiokuwa waume zao. Hawakuwahi kuingiliwa wanawake hao na binadamu kabla yao wala jini. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan, yani hakuwahi kuwaingilia binadamu kabla yao wala jini. Kwa hivyo wanasema kwamba ikiwa wao hakuingiliwa kabla ya hawa waumini huko akhira na binadamu wala jini, ina maana itakuwa hapa duniani, na hiyo inaonyesha kwamba ina maana wanawake wa kibinadamu wanaweza wakaingiliwa na majini ikiwa katika ndoa au vinginevyo. Lakini maulama wa hakiki katika wanachuoni wa tafsiri wameifasiri aya hiyo kwa namna nyingine, sio kwa hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ar-Rahman alikuwa akiwasemeza jinsi zote mbili, wanadamu na majini. Ndio maana kila baada ya kutaja neema fulani anasema Subhanahu wa Ta'ala, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni neema gani ya Mola wenu nyinyi jinsi mbili ya wanadamu na majini, yani mnaikadhibisha. Kwa hivyo alikuwa Subhanahu wa Ta'ala anawasemeza jinsi zote mbili, wanadamu na majini, kwa sababu hawa ndio ambao ni wakalifiwa, wamekalifishwa na Mwenyezi Mungu, tofauti na malaika ambao hawana taklifu. Lakini wanadamu na majini ndio ambao wamepewa taklifu na ndio ambao watalipwa akhira kwa matendo waliyofanya hapa duniani, ikiwa mema au maovu, kama anavyosema Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Kwa hivyo hapa anawasemeza Subhanahu wa Ta'ala jinsi zote mbili, na kwa ajili hiyo amewachanganya kwamba hapa wote watapata wanawake hao wazuri mahurul ain, ambao katika sifa zao watakuwa wanayazuia macho yao kuangalia wanaume wasiokuwa waume zao. Kwa hiyo inafahamika kwamba Wanawake watakaolipwa waumini wa kibinadamu watakuwa hawakuwahi kuingiliwa na wanadamu kabla yao. Vile vile wanawake watakaolipwa wanaume waumini katika majini watakuwa hawakuwahi kuingiliwa kabla ya wao na ni hapa duniani. Kwa hivyo watakuwa ni wanawake Mwenyezi Mungu kawaumba mabikra ambao hawakuwahi kuingiliwa kabisa. Waliokuwa wanalipwa waumini wa kibinadamu watakuwa ni jinsi ya kibinadamu, na watakaolipwa majini watakuwa ni jinsi ya majini vile vile, na wote wa namna mbili watakuwa hawakuwahi kuingiliwa kabisa na wanaume wengine kabla ya waumini wa kibinadamu kwa hawatakaolipwa, na vile vile waumini wa kijini kwa hao watakaolipwa wao. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ambayo inafasiriwa na wahakiki katika wanachuoni wa tafsiri kwamba ndiyo sahihi. Sio kama wale wanaosema kwamba hii inamaanisha kwamba kabla yao ina maana hapa duniani, na kwa hivyo inamaanisha kwamba wanawake wa kibinadamu waliingiliwa baadhi yao na majini hapa duniani. Katika dalili wanazozitegemea wanataja kwa mfano ile hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Mujahid inayosema idha jamaa ar-rajulu wa lam yusammi, yani mtu anapomwingilia mkewe akawa hakupiga bismillah, intawa aljannu ala ihlilihi, basi jini atajikunja katika uume wake, fajamaa ma'ahu, na kwa hivyo atakuwa na yeye vile vile anaingilia pamoja na yeye. Akasema fadhalika qawluhu lam yatmithunna insun qablahum wala jann, na hiyo ndo kauli yake Mwenyezi Mungu kwamba hawakuwahi wanawake hao watakaolipwa huko peponi kuingiliwa na binadamu kabla yao wala jini. Kwa hivyo utaona kwamba wamefasiri kauli hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutegemea hadithi hii, lakini hadithi hii ni munkar maqtu', yani haikubaliki, ina mambo ambayo hayakubaliki kwa sababu imepingwa kabisa na maulama wa hadithi wengineo au wapokezi wengineo wa hadithi, na ni maqtu kwa maana imemalizikia kwa yeye Mujahid, naye ni katika tabi'in. Kwa hivyo inanasibishwa na Mujahid, imemalizikia kwake, naye ni katika tabi'in, ni hadithi maqtu, haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sanadi yake vile vile ni dhaifu kama anausema Al-Albani. Kwa hiyo ni hadithi dhaifu, wameitegemea kufasiria kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo halikubaliki. Vile vile inatajwa hadithi ya Bibi Aisha kwamba amesema, amenambia Mtume Mwenyezi Mungu rehma za Allah na amani zimshukie, hal ru'ya fikum almugharribun, je, wameonekana kati yenu almugharribun? Qultu wama almugharribun, akauliza Bibi Aisha, nani hao almugharribun? Akasema sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi, alladhina yashtariku fihimul jinn, wale ambao wanashiriki ndani yao majini, yani nakusudia kwamba wanashiriki katika nasabi yao majini. Na hiyo vile vile inaashiria ile hadithi ya kwamba jini anaingilia pamoja na mtu ambaye anapomwingilia mkewe hakupiga bismillah. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud, vile vile ni hadithi ambayo haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyobainisha hivyo Al-Albani. Vile vile kuna hadithi nyingine inasema la taqumu saatu hatta takthura fikum auladul jinn min nisaikum, hakitasimama kiyama mpaka wakithiri kati yenu watoto wa majini kutoka kwa wanawake wenu. Wayakthura nasabuhum fikum hatta yujadilukum bilqur'ani hatta yaruddukum an dinikum, na ikithiri nasabu yao baina yenu mpaka wajadiliane na nyinyi kwa Qur'ani na wakupotoeni kutoka katika dini yenu. Kwa hivyo hii hadithi vile vile inatajwa katika kuonesha kwamba majini walikuwa wanaweza kuoana au kuingiliana na wanadamu, maingiliano ya kijinsia. Lakini vile vile ni hadithi iliyokuwa munkar jiddan kama anavyosema Al-Albani. Kwa hivyo utakuta umetegemea hadithi dhaifu kuifasiri kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Na tumeshataja kwamba kauli iliyokuwa sahihi ambayo inategemewa na wahakiki katika wanachuoni wa tafsiri ni kwamba hapo Mwenyezi Mungu aliwasemeza jinsi zote mbili, na kwa hivyo anakusudia wanawake watakaolipwa waumini hawakuwahi kuingiliwa na wanadamu kabla yao, na wanawake watakaolipwa majini hawakuwahi kuingiliwa na majini kabla ya wao. Bali anataja Al-Albani kwamba katika wanachuoni wa tafsiri ambao wametaja kauli hii ya uwezekano wa majini kuingiliana na wanadamu kijinsia ikiwa kwa ndoa au vinginevyo, akawataja Al-Qurtubi, Al-Shawkani, Al-Alusi, na kuifasiri kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Iblis alayhi lana, washarikhum fil amwali wal auladi, kwamba na shiriki nao hao utakaopoteza ewe Iblis katika wanadamu, shiriki nao katika mali zao na katika watoto wao. Wakasema hiyo inakusudiwa kwamba watakuwa wajame wanawake wa kibinadamu pamoja na waume zao. Na akataja vile vile Nasiruddin al-Albani kwamba Al-Hafidh ibn Hajar, jambo la ajabu vile vile alipotaja khilafu ya maulama katika kufasiri kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yadurruhu shaytanun abada, katika ile dua ambayo mtu anatakiwa aisome, na taban ni hadithi ile ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipokewa na Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, law anna ahadakum idha arada an yati ahlahu, lau mmoja wenu anapotaka kumwingilia mkewe amesema qala bismillahi allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, akasema bismillahi, ewe Allah tuepushe shetani na kiepushe shetani kile ambacho utaturuzuku. Thumma qaddara an yakuna bainahuma walad fi dhalika lam yadurruhu shaytanun abada, kisha wakakadiriwa wapate mtoto kutokana na hilo, basi mtoto huyo hatadhuriwa na shetani abadan. Kwa hivyo wao wanaashiria hadithi hii walipokuwa wamekhtalafiana kuhusu tafsiri yake. Ibn Hajar anasema Al-Albani katika kueleza hiyo khilafu ya maulama akasema, waqila lam yadurruhu bimusharakati abihi fi jima'i ummihi kama jaa an Mujahid. Na kuna kauli anaeleza khilafu ya maulama, kuna kauli kwamba hatamdhuru huyo shetani kwa kushirikiana na baba yake katika kumwingilia mama yake kama ilivyokuja kutoka kwa Mujahid. Na hapa Al-Albani akamlaumu Ibn Hajar, Al-Hafidh Ibn Hajar akamlaumu kwamba hadithi hii dhaifu ambayo ni maqtu', yeye anasema kama jaa an Mujahid, hiyo kama inaonyesha kwamba hadithi inofaa kutiliwa maanani, wakati hii ni hadithi iliyokuwa haikuthibiti kabisa na haina sanad kabisa inayofikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali imeishia kwa tabi'i ambaye ni Mujahid. Kisha akasema Ibn Hajar, walaalla hadha aqrabu alajwiba, yani labda hii au pengine hii ndio jawabu ilikuwa iko karibu zaidi na usawa au na ukweli.
Kwa hivyo anasema Al-Albani kwamba ilikuwa asiseme kabisa kama jaa, kwanza aseme kama ruya, ili kuonyesha kwamba hii hadithi ina udhaifu ndani yake. Na vile vile imeonekana kwamba hadithi hii ni maqtu na mawquf ala Mujahid, kwa maana haina sanad iliyokuwa imetimia na imemalizikia kwa nani? Kwa tabi'i ambaye ni Mujahid. Kwa hivyo haina hoja kabisa, na kwa hiyo haiwezi kabisa kutegemewa. Bali akataja kwamba Al-Alusi kaikataa hadithi hii, akasema kwamba madai ya kwamba majini wanaoingilia wanawake wa kibinadamu maingiliano yaliyokuwa ya kweli kweli pamoja na waume zao wanapokuwa hakutaja jina la Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo halikubaliki kwa maulama wote. Kwa maana baadhi tu wamesema hayo, lakini wengine kabisa walikubali. Na kauli Mwenyezi Mungu, washarikum fil amwali wal aulad, na shirikiana nao katika mali zao na watoto wao, anasema hii haiko wazi kabisa katika kuonesha jambo hilo kama ilivyokuwa inaonekana wazi wazi. Lakini anasema pamoja na hayo Al-Alusi akaja na jambo geni kabisa, akasema wala shakka fi imkani jimai aljinni insiya, na hakuna shaka katika uwezekano wa jini kumwingilia mwanamke wa kibinadamu biduni an yakuna ma'a zawjiha alghairi dhakiri isma Allah ta'ala, bila kuwa pamoja na mumewe ambaye hakutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani anasema kwa mfano jini anaweza kumwingilia mwanamke wa kibinadamu, si lazima ashirikiane na mumewe anapokuwa hajataja jina la Mwenyezi Mungu wakati anapomwingilia. Lakini nini dalili yake? Anasema inaonesha hilo yaliyopokewa kutoka kwa Abu Uthman Said ibn Daud Az-Zubairi. Anasema amesema huyu bwana, kataba qaumun min ahli al-Yaman ila Malik yasalunahu an nikah al-jinn, kuna watu walimwandikia kutoka Yemen Imam Malik, wanamuuliza kuhusu ndoa ya majini, yani ndoa ya kuoana na majini. Wakasemaje? Wakasema kwamba hapa kuna mtu katika majini anadai kwamba yeye anataka halali, kwa maana anataka kuoa, hataki kuzini na wanawake wa binadamu, anataka kuoa. Wanasema kwamba Imam Malik akawaambiaje? Ma ara bidhalika ba'san fi din, mimi naona hapana ubaya katika hilo katika dini, walakin akrahu idha wujidat imra'atun hamil qila man zawjuk qalat min aljinni fayakthura alfasadu fi alislam. Anasema lakini nalochukia kuja kukutikana mwanamke ana mimba akaulizwa nani mumeo, akasema ni katika majini, na kwa hiyo ikakithiri fasadi, yani uharibifu katika Uislamu. Hapo inakusudiwa kwamba kuna wanawake watapata ujauzito katika zina, halafu watajidai kwamba wao wameolewa na majini, na kwa hiyo uharibifu utaenea katika Uislamu. Kwa hiyo wanasema kwamba hivyo ndivyo alivyojibu Imam Malik, kwamba haoni ubaya katika dini suala la ndoa baina ya majini na wanadamu, lakini analochukia, analoogopea ni kukutikana wanawake wana mimba za zina, kisha watakaulizwa wakasema kwamba waume wao ni katika majini, na kwa hivyo uharibifu ukaenea katika Uislamu. Lakini anasema Al-Albani kwamba la ajabu kabisa ni yeye Al-Alusi kutolea dalili uwezekano uliotajwa wa ndoa baina binadamu na majini kwa haya yaliyopokewa kutoka kwa Malik, Imam Malik, wakati haya ni batil. Anasema hayathibiti kwa sanadi wala kwa kuangalia matni yake. Kwanza sanadi, anasema huyo Said Daudi Zubaidi amedhoofishwa na Ibn al-Madini na amekadhibishwa na Abdullah bin Nafi' as-Sa'igh, na ametajwa vile vile na Al-Hakim kwamba amepokea kutoka kwa Malik hadithi zilizokuwa zimetungwa. Kwa hivyo anasema ni mtu ambaye haaminiki kabisa, na kwa hiyo hata hiyo athari iliyopokea kwa Imam Malik haikubaliki ukiangalia sanadi yake. Na kukiangalia matni vile vile, anasema mimi naona ni baidi mno kwa fiqh ya Imam Malik Yani kusema kwamba inawezekana yani mwanamke wa kibinadamu kuolewa na jini, na akasema kwamba haoni ubaya katika dini katika jambo hilo. Anasema hili kabisa ni baidi ukiangalia fiqh ya Imam Malik, kwa sababu katika sharti za ndoa ni kuwepo ulingano baina ya mume na huyu mke ambaye anataka kumwoa. Kwa uchache ulingano katika dini. Haijuzu kumwozesha Muislamu kwa kafiri, bali haijuzu kumwozesha mwanamke Muislamu kwa mwanamume alikuwa fasik, alikuwa hana dini, ikiwa mwanamke anajulikana ana dini. Kwa hivyo anasema itawezekanaje kwa walii wa huyo mwanamke na hao mashahidi watakaoshuhudia ndoa wajue kwamba jini huyu analingana na huyu mwanamke, ni kufu wake au sio, na wao hawezi kumjua hata ikiwa tadhihiri, kwa sababu majini wanaweza kujifananiza wakajileta katika umbo la kibinadamu. Kwa hivyo hata kama atajifananiza na mtu akawa mzuri, kaja pale anakuja kuposa, lakini wao hawezi kumuona katika ukweli wake, kama ilivyobainishwa ndani ya Qur'ani, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yani yeye huyu Iblis anakuoneni yeye pamoja na askari wake na wenziwe kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Kwa hiyo hawezi kumuona uhakika wake wala hawezi kumjua kama huyu ni Muislamu au si Muislamu, bali hawezi kumjua kama huyu ni mustaqim mwenye dini au ni fasik mwovu, ni mkweli au ni muongo. Hayo hawezi kuyajua kabisa. Kwa hivyo itawezekanaje katika hali kama hiyo tekeleza zile sharti za ndoa ili iweze kupatikana ndoa baina ya mwanamke wa kibinadamu na jini? Kwa hivyo anasema hilo ni jambo ambalo halimkiniki kabisa kulisadiki kwamba Imam Malik amelisema, ni jambo kabisa halimkiniki. Akasema vile vile jambo la kioja mno vile vile ni kauli ya Ibn Taymiyyah katika risala yake Idah ad-Dalala fi Umumi Risala Majmuat ar-Rasail. Anasema Ibn Taymiyyah, waqad yatanakahu al-insu wal-jinnu wa yuladu bainahuma walad wa hadha kathirun ma'ruf, yani huenda wakaoana yani binadamu na majini na pakazaliwa watoto baina yao, na hii ni jambo linalotokezea yani mara nyingi na linajulikana. Hayo ni maneno ya Ibn Taymiyyah katika kitabu kilichotajwa, na Al-Albani akafuatiza kwa kusema na hilo ni jambo linajulikana, lakini baina ya wanawake walikuwa dhaifu wa akili na walikuwa hawana fikra yani za busara. Kwa hivyo nakusudia hapo wanawake waliokuwa madhaifu, wanaodanganywa, wanaweza wakafanyiwa zinaa, wakaambiwa wameolewa na majini. Anasema hilo kweli linatokezea, lakini iko wapi dalili ya kisheria na kiakili kwamba panaweza kupatikana watoto baina ya jini na mwanadamu, au kwamba hii ni ndoa inayokubalika kisheria? Anasema hilo kamwe kabisa halipo. Pia akataja kwamba kuna hadithi nyingine zinatajwa, au katika hadithi ambazo zinatajwa zinazo takiwa zisadikishe huu uzushi wa ndoa baina ya majini na wanadamu, kama ile iliyopokelewa kwa Mujahid, ni athari inayosema kana ahadu abawai Balqis jinniyan, yani moja katika wazazi wa Balqis, na huyo ndio yule Malikatu Saba alikuja katika kile kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam, kwamba inasema hii athar au mapokeo haya, alikuwa mmoja katika wazazi wawili wa Balqis ni jini, na inakusudiwa kwamba mama yake alikuwa jini, ambayo imepokewa na Ibn Jarir Tabari katika tafsiri yake na Athalabi katika tafsiri yake, ikiwa inanasibishwa na Abi Huraira. Lakini pia akasema Al-Albani kwamba hii haikuthibiti kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi iliyokuwa munkar na Isnadi yake vile vile ni dhaifu, na anasema katika yanayohakikisha kwamba hili jambo halikubaliki kabisa, yale yalikuwa yamepokewa kwa njia ya Muammar kutoka kwa Qatada, kasema balaghani annaha imra'atun yuqalu laha Balqis ahadu abawayha min aljinni muakharu ahadi qadamaiha kahafirati dabba, imenifikia kwamba mwanamke huyo anaitwa Balqis na mmoja katika wazazi wake ni katika majini, na mguu wake yani sehemu yake ya kisigino ni kama kwata ya mnyama. Taona nani anakubali kuwa na mke ambaye miguu yake ni kama kwata za mnyama, jambo ambalo kabisa haliingii akilini. Na ikiwa haikuthibiti mapokeo haya katika sanad na vile vile kwamba yameishia kwa Qatada na yeye ni katika tabiina vile vile, hayakunasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na kuwa maneno hayo ama mapokeo hayo hayana hoja kabisa na hayawezi kabisa kufasiriwa Qur'ani, bali kama wanaosema Al-Albani na wengineo katika maulama kwamba mengi yaliyopokewa kuhusiana na Balqis katika visa vinavyosimuliwa katika tafsiri za Qur'ani ni katika Israiliyat, ni katika hadithi zinazotokana na Mayahudi, na wao wanajulikana kwamba wameharif kitabu chao, wameingiza mengi ambayo hayakuthibiti na hayakutokana na wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo vile vile ameashiria Abu Hayyan katika tafsiri yake baada ya kutaja maana ya hiyo athari iliyopokelewa, na akasema na wamerefusha visa vingi ambavyo havikuthibiti katika Qur'ani wala katika hadithi. Na Al-Marudi akasema kwamba kauli kwamba mama yake Balqis ni jinnia, ni mwanamke wa kijini, jambo halikubaliki kabisa katika akili, kutokana na kwamba jinsi mbili hizi ni tofauti, jinsi ya mwanadamu na jinsi ya jini, na maumbile yao ni tofauti, hisia zao vile vile tofauti, kwa sababu mwanadamu ni jusmani, yeye ana mwili, wakati jini ni rohani, yeye ni roho tu, hana mwili. Mwenyezi Mungu kamuumba wanadamu kutokana na udongo, wakati majini kawaumba kutokana na ulimi wa moto. Wa khalaqal janna min marijin min nar, wanasema marij ni ule ulimi wa moto uliokuwa hauna rangi, ambao katika ncha ya ulimi wa moto, basi juu kabisa, japo hujaugusa moto, kama unapeleka kidole chako karibu na moto, basi utaungua bila shaka, kwa sababu pale pana moto uliokuwa hauna rangi, na huo ndio unaitwa marij min nar, huo ndio ambao kaumbiwa jini. Kwa hivyo anasema haiwezekani kabisa kuchanganyika jinsi hizi mbili, wala haiwezekani kabisa yani kupatikana kizazi kutokana na mchanganyiko wa jinsi hizi mbili. Lakini hayo kama tulivyosema, inasikitisha kwamba katika tafsiri kubwa kubwa yametajwa kwamba imemkinika na visa hivi vinatajwa humo. Kwa mfano katika hichi kisa cha Balqis yametajwa mengi ndani yake. Hata Qutbul Aimma rahimahullah katika maulama wa kibadhi katika tafsiri yake na wengine wametaja, Tabari amechukua katika wengine, lakini nasikitisha kwamba naye kataja katika tafsiri yake kisa hichi cha Balqis kwamba mama yake alikuwa ni katika majini. Na katika yaliyotajwa ni kwamba huyo baba yake Balqis alikuwa ni mfalme kule Yemen, na yeye alikuwa anajinata kwa wafalme wengineo wa nchi za karibuni na Yemen kwamba mimi siwezi kupata mwanamke atakuwa analingana na mimi kwenu, kwa hivyo hakuna yote naweza kuwa mke wangu katika nyinyi. Na alikuwa yeye ni msasi, anapenda kusaka, kwenda kuwinda, na alikuwa akiwinda paa, baadaye wanamdhihirikia kwamba kumbe ni katika majini, alafu akiwaachia.
Na akamdhihirikia mfalme wa majini, na kwa hiyo akamshukuru na akamwozesha binti yake akiitwa Rehana. Huyo binti yake akiitwa Rehana binti Sakan au Sakin. Kwa hiyo ndio maana ikawa akazaliwa kutokana na huyo mkeo wa kijini huyu Balqis. Na wengine wanataja vile vile kisa cha kwamba alikuta mara moja nyoka wawili wanapigana, mmoja mweupe na mmoja mweusi. Yule mweusi anamshinda mweupe, akamuua, akamchukua yule mweupe akamiminia maji, akapata fahamu yake, kisha akamwachia, akarejea nyumbani kwake, akakaa peke yake. Kisha akajiwa na kijana mzuri, akaingia hofu, akamwambia usihofu, mimi ndio yule nyoka mweupe. Akamweleza kisa cha kupigana yeye na yule adui yake. Kisha akamwambia unataka mali gani nikupe au nikuletee? Akamwambia mimi sina haja ya mali, lakini niozeshe binti yako ikiwa unaye binti. Naye akamwozesha binti yake, ndio akazaliwa huyo Balqis. Kwa hivyo utakuta visa hivi ambavyo haviwezi kuingia akilini vimetajwa katika tafsiri kubwa kubwa za Qur'ani, na wahakiki kama tulivyosema wanasema mambo hayo kabisa hayamkiniki. Naam. Tukina la je, wanadamu yawezekana kuoana na majini? Kama tulivyoeleza, maulama wa hakiki wanaofuatilia dalili wanaona kwamba haiwezekani kabisa wanadamu kuoana na majini, bali wanapinga vikali watu wanadai hivyo, wanapinga vikali wanaodai hivyo na wanawatuhumu watu hao kusema uongo au kwamba wameharibikiwa na akili, wamekuwa wana namna fulani ya uenda wazimu, kama ilivyotokezea kwa Ibn Arabi. Amehadithia Adh-Dhahabi katika Al-Mizan kama alivyotaja Al-Albani kutoka kwa Al-Imam Taqiyuddin Ibn Daqiq Al-Eid, amesema nimemsikia shekhe wetu Aba Muhammad ibn Abdissalam, naye ni Izzuddin, kwamba anasema tulizungumza kuhusu Ibn Arabi At-Tai. Anasema akasema kwamba yeye ni shekhe muovu, yani ni muongo, yeye ni Muhyiddin At-Tai, Muhyiddin ibn Arabi At-Tai Al-Maliki, madhehebu yake ni Maliki. Na huyu kama mlivyowahi kumsikia Sheikh Juma Al-Mazrui amemtaja kwamba katika watu ambao wamekufurishwa na maulama kwa vile anasema kwamba ulimwengu na Mwenyezi Mungu ni kitu kimoja, itikadi potofu inaitwa wahdatul wujud. Kwa hivyo anasema huyu ni muongo. Mara moja anahadithia yeye Izzuddin Abdussalam anahadithia kwamba mara moja tulizungumza kuhusu ndoa na majini, akasema hii ni muhali. Ibn Arabi akasema hii ni muhali kabisa, jambo lisilowezekana, kwa sababu mwanadamu ni mwili uliokuwa mzito, wakati jini ni roho nyepesi. Kwa hivyo haiwezekani kabisa yani kushikamana mwili uliokuwa mzito na roho iliyokuwa nyepesi, yani ikiwa ni viumbe viwili tofauti. Kisha anasema baada ya muda mfupi nikamwona akiwa na jeraha katika kichwa, akasema nimeoa mwanamke wa kijini nikapata kutokana naye watoto watatu, lakini katokezea nikamghadhibisha, basi akanipiga fupa ndio likanipasua, kapata ile jeraha katika kichwa, na akaondoka, sikumuona tena baada ya hapo. Kwa hivyo utaona kwamba yeye alikuwa kapinga kwamba hilo jambo haliwezekani, halafu kaja baadaye kahadithia hilo. Ndio kwa maana Sheikh Izzuddin Abdussalam akasema huyo ni muongo na ni sufi. Sufi ni katika wasufia, yani wale masharifu ambao wanajulikana kwamba wanapenda kukaa peke yao wakafanya dhikri kwa kunyanyua sauti na wakawa mpaka wanafikia hadi kama kuchagawa. Kwa hiyo akakadhibishwa na akatuhumiwa kwamba ana wenda wazimu, yani kataja yeye Dhahabi katika maoni yake kuhusiana kwamba Izzuddin Abdussalam kumkadhibisha Ibn Arabi, kasema iwezekana kwamba imemathiri huyu Ibn Arabi kule kukaa kwake peke yake na kukaa na njaa kumemharibia akili yake, akajua na mawazo yaliyokuwa hayakubaliki na ukamjia uenda wazimu namna fulani. Kwa hivyo utaona maulama wanalipinga sana hilo linalo zungumzia uwezekano wa ndoa baina ya wanadamu na majini, na yule ambaye analizungumzia anaonekana hana akili, ni mwenda wazimu au ni mwongo. Na kwa ajili hiyo anasema Al-Albani yale ambayo tunayasikia katika wakati huu kwamba baadhi ya wanawake wanahisi wakiwa katika vitanda vyao kama kwamba wanajamiiwa na mtu ambaye hawamuoni. Basi anasema hii ni wasiwasi tu wa shetani na namna ambao anawachezea wanadamu, na hiyo ni kutokana na udhaifu wao wenyewe au kutokana na ukosefu wa dhikri au kutokana na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Kwa hivyo ule wasiwasi unaofanya wao wanajihisi kama wanaingiliwa wakiwa vitandani na mtu ambaye hawamuoni. Na hilo wanasema ndilo ambalo wanalitumilia wale watu ambao wanasema ni waganga wa kutoa majini, bali wanalitumilia kwa ajili ya maslahi zao, na kwa hivyo wanaweza kufanya mambo mengine ambayo hayakubaliki kabisa katika sheria. Kwa mfano, wanaweza kujifanya wanazungumza na hao majini, wakawauliza kuhusu dini yao na madhehebu yao, na wakawaamini kwa kile ambayo wanawaambia, na hali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kwamba hiyo ni ghaibu na hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haiwezekani kabisa mtu kuwajua kama wao ni waumini au ni makafiri, wasema kweli au wanasema uongo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili hiyo ndo ameharamisha kwenda kwa makuhani na waganga waliokuwa wanataamal na majini, kwa sababu hao majini kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanasikiliza wahi halafu wanachanganya na uongo ndani yake, au wanasikiliza yanayosemwa mbinguni, basi wanachanganya ndani yake uongo mwingi, halafu wanawatupia hawa makuhani. Kisha mtu ambaye anakwenda kwake akiona baadhi ya ukweli katika maneno yao anaamini uongo wote uliobakia, halafu inatokea kufitinishwa baina yake na jamaa zake, kusingiziwa jamaa zake wamemroga au wao ndo sababu ya maradhi yake na mengineo. Kwa hiyo huu ni wasiwasi wa shetani kwa mujibu wa hakiki katika maulama, na kwamba ndoa baina majini na wanadamu haikubaliki kisheria wala kiakili wala haiwezekani, isipokuwa wanawake waliokuwa dhaifu wanapata wasiwasi kutokana na hao mashetani mpaka wanapewa hisia za kwamba wao wanaingiliwa na watu ambao hawaoni. Hiyo ni katika wasiwasi wa shetani, lakini haiwezekani kabisa. Yani viumbe hivi ambao Mwenyezi Mungu ameviumba kwa ulimi wa moto ambavyo havina miili vikachanganyika na kiumbe ambacho kina mwili kama mwanadamu. Hata ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo baadhi ya maulama ambao wanalithibitisha jambo hili la kuwezekana majini kuwaingilia wanawake wa kibinadamu, ambayo ni kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, washarikum fil amwali wal auladi Basi wahakiki katika wanachuoni wa tafsiri wameifasiri vinginevyo, sivyo ambavyo imefasiriwa na hawa. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimtishia huyu Iblis al-Lain baada ya kukataa kumsujudia Adam alayhi salam, akasema araitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, niambie kwa kuhusu huyu ambaye umemfadhilisha juu yangu, ikiwa mimi, kwa nini ukamfadhilisha yeye? Ikiwa mimi utanichelewesha mpaka siku ya Kiyama, basi nitawamaliza vizazi vyake vyote katika kuwapoteza isipokuwa wachache kati yao. Mwenyezi Mungu akamjibu, qala idhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura, akamwambia nenda zako, yoyote atakayekufuata kati yao basi jahannam ndio malipo yenu, na itakuwa ni jazaa kikamilifu kwa yale makosa yenu. Wastafziz man istata'ta minhum bisautika, na wachokoze wale ambao utaweza kati yao kwa sauti yako. Na hapa wenye elimu wamesema sauti yake shetani inakusudiwa mazumari na muziki na njimbo na ngoma, yote ni sauti ya shetani. Kwa hivyo anawachokoza na kuwashawishi kwa sauti yake hiyo ili wafanye maasi, kwa sababu maasi mengi yanapatikana na yanachochewa kutokana na hizi nyimbo na ngoma na muziki. Waajlib alaihim bikhailika wa rajlika, yani na wakusanyie au piga makelele wewe pamoja na farasi wako, yani jeshi lako la farasi na jeshi lako la wendao kwa miguu. Washarikum fil amwali wal auladi. Na wenye elimu wanasema hapa pana taswira, yani pana istiara, inakusudiwa kwamba namna ambapo mashetani wana wahujumu wanadamu kutaka kuwapoteza ni kama kwamba wanakuja na jeshi lililokuwa linawapa na farasi na wendao kwa miguu, na kwa hivyo wanapiga kelele kuwashawishi watoke, halafu wanawavamia wahujumu. Na hapa inakuwa ni istiara, yani ni kama tamthil ya kuonesha kwamba shetani anafanya hima yeye na wenziwe, pamoja na kwamba wao hawaonekani, ili kuwapotoa wanadamu kwa juhudi zao zote, na wanashirikiana baina yao ili kuwapoteza wanadamu, kama kwamba ni jeshi linakuja kuwavamia. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala katika kumhadidi na kumtishia huyu Iblis kwamba yote anayofanya yeye anayajua Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo anamwachia ampotoe amtakaye katika wale ambao wameamua wenyewe kumfuata. Kwa hiyo wanasema Subhanahu wa Ta'ala, washarikhum fil amwali wal auladi, nashirikiana nao katika mali na watoto. Wanasema wahakiki wa tafsiri kwamba hapa inakusudiwa katika mali kwamba mtu anachuma mali yake kwa haramu na anaitumia katika mambo ya haramu. Kwa hiyo hapo imekuwa shetani anashirikiana na huyo mwenye mali katika kumwamuru kuichuma kiharamu na kuitumia katika yaliyokuwa yameharamishwa. Wal auladi, kwa maana vile vile anawaamuru kutafuta watoto kwa njia zilizokuwa za zinaa, zilizokuwa zimeharamishwa. Na vile vile wametaja kwamba watoto yani kupewa majina kama Abdul Uzza, kwamba ni mtumwa au ni mja wal Uzza katika yale miungu yao, au Abdu Lat katika miungu yao na mfano hayo. Vile vile katika kuwapoteza watoto, kuwafanyisha kazi za haramu, na vile vile kuwatia katika dini zao yote, na bali hata kuwaua wakiwa wadogo, kama walivyokuwa wakifanya Waarabu katika zama zao za kijahili, kuwa watoto wa kike hali ya kuwa wadogo, au kuwa watoto kwa sababu ya umaskini. Yote hayo ni katika ushawishi wa shetani kwao, wanashirikiana nao katika hao watoto, sio kama walivyosema baadhi ya kwamba hapa inanishwa ile kauli inayonasibishwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema Kama mtu kama kupiga bismillah wakati anamwingilia mkewe, basi jini atajizonga katika uume wake au anashirikiana naye katika kumwingilia mkewe, na kwa hivyo atakuwa kashirikiana naye vile vile katika kinachozaliwa. Wakati hadithi ile kama ilivyotangulia haithibiti kabisa kwamba imetokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni kauli inayonasibishwa na Mujahid katika at-Tabi'in, na kwa hiyo haikubaliki kabisa kwamba ni hoja ya kufasiriwa Qur'an. Wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, na waahidi na shetani hawaahidi wao wanadamu isipokuwa udanganyifu. Na wenye elimu wamesema hapa vile kuahidi kwamba mtu hata asipotubu atasamehewa kwa maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwamba hata kama hajaombewa akiingia motoni hatadumu humo, baadaye atatolewa ataingia peponi, au kwamba maasi hata akiwa makubwa namna gani atabakia kwamba ni muumini, atastahiki kuingia peponi, atasamehewa na mfano hayo. Hizi zote ni ahadi za udanganyifu ambazo shetani anawaahidi wanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayejua kwamba haya atayafanya Iblis, na kwa hiyo anasema kwa njia ya kumtisha kwamba yeye anayejua yote atakayofanya, atayafanya haya na haya na haya, na yeye anamwachia kwa wale ambao wenyewe washaamua kumfuata awapotoe. Lakini kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala kwamba wote itakuwa jahannam ndo jazaa yao. Faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaan mawfura, kila atakayekufuata kati yao basi jahannam ndio itakuwa malipo yenu nyote. Kwa hiyo hata kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haimaanishi kabisa hivyo wanavyosema wao, na hiyo hadithi ambayo imetegemea kama ilivyotangulia walivyosema wahakiki katika wanachuoni wa hadithi haikuthibiti kabisa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo suala la kwamba pana ndoa baina ya majini na wanadamu si la kweli, wala halikubaliki, si kisheria wala sio kiakili, ingawa baadhi ya maulama wamelitaja na wameelezea hata katika tafsiri, lakini dalili zao kama tulivyoona si dalili sahihi za kutegemewa, haziwezi kabisa kufasiriwa kauli za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kiakili kama tulivyoona, yani maumbile ya majini ni tofauti kabisa na binadamu. Ingawa jini anaweza kujipa shakli mbalimbali, anaweza kujipa umbo la mnyama au la kibinadamu au la kitu chenginecho, lakini umbo lake la kiasili mwanadamu hawezi kuliona na hawezi kumjua kama huyu ni muumini au ni kafiri. Kwa hivyo hata sheria haiwezi kabisa kujuzisha ndoa baina ya mwanadamu na jini, wakati katika sharti za ndoa kama ilivyotangulia ni kwamba pawe pana ulingano baina ya anayeposa na yule ambaye anaposwa, kwa uchache huo ulingano katika dini. Kwa hivyo hawezi kuozeshwa mwanamke wa Kiislamu kwa kafiri, wala mwanamke mcha Mungu kuozeshwa kwa aliyekuwa fasik. Kwa hivyo atajulikanaje huyo jini kama ni muumini kwanza, na vile vile ni mtu aliyekuwa saleh, mtu aliyekuwa mustaqim? Kisheria haikubaliki, na vile vile kimaumbile haiwezekani kabisa jinsi mbili hizi zikaoana, ingawa majini wenyewe kwa wenyewe wanaoana kama ilivyothibiti katika Qur'ani na wanapata watoto kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, fatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni, je, mtamfanya yeye huyu Iblisi na vizazi vyake? Kwa hivyo ipo ndoa baina yao, wanaoana, wanazaliana, lakini hakuna ndoa baina yao na binadamu. Kwa hivyo wasije wakahadaika wanadamu wakadhania kwamba kweli binadamu anaweza kuoana na majini. Na visa vinavyoelezewa ni visa vya uongo, havikutokezea. Na ikiwa watu wamepewa yani mawazo hayo, basi hayo ni katika kupotolewa na hao majini na hao mashetani, wanawapa hisia kama kweli pana watu wanaoingilia wanawake, au wanawake wanapewa hisia kama hizo, wakadhania kweli, halafu wakapewa hisia na huyo shetani kwamba yeye ni mumewe na mfano hayo, ajue kwamba huyo anataka kumpotoa Na bila shaka hapatawezekana kabisa katika suala kama hilo kupatikana kizazi, lakini hiyo ni katika upotoshaji wa mashetani kwa wanadamu, kuwataka kuwafanya wao wawe wanashikamana na majini na kuwaogopa na kufikia hadi kuwaomba waondolee shari, wawakinge na maafa na mambo kama hayo yanawatia katika shirki. Na hilo ndilo ambalo analikusudia Iblis katika kuwapoteza wanadamu, kwa sababu yeye ameshakula kiapo kwamba akiwa ataachwa hai basi atawapotosha wote vizazi vya Adam isipokuwa wachache. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa anamtishia Iblis kwamba anayajua yote ambayo atayafanya, lakini jaza yake yeye na wale ambao watamfuata katika wanadamu itakuwa moto wa Jahannam, amesema Subhanahu wa Ta'ala, inna ibadi laysa laka alayhim sultan wa kafa birabbika wakila, hakika waja wangu mimi wewe huna uwezo juu yao, huna mamlaka juu yao, hutawaweza kuwapotosha wala kuwapoteza. Wakafaa birabbika wakila, na Mola wako anatosha kuwa ni mlinzi kwao, mwenye kuwashughulikia, mwenye kuwalinda na vitimbi vyako na njama zako. Kwa hivyo mtu analotakiwa ili ajikinge na shari ya shetani ni kushikamana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa dhikri, kwa ibada na kumtakasia nia na kutokumshirikisha na kitu chochote. Vinginevyo akiacha dhikri, akianza kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka huyo ndio ambaye atatawaliwa na majini na watampotoza na kumpoteza na kumuonesha kwamba wao wana uwezo juu yake, na hasa hata kufikia hadi ya kuwapa mawazo ya wasiwasi wanawake kama kwamba wameolewa na majini na kwamba wanaingiliwa na majini, waliyadhu billah. Jambo hilo kwa kweli ni upotoshaji wa majini, na binadamu anatakiwa kama yamemkuta hayo basi atubie kwa Mwenyezi Mungu, arudi katika imani ya kweli iliyokuwa safi, haina shirki ndani yake, na amuombe Mwenyezi Mungu kinga na wasiwasi wa shetani kwa kusoma Qur'ani na kusoma vile vile adhkari zilizopokewa kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa upande wa maulama wetu wa sasa, mufti wetu mkuu wa Omani, yeye vile vile maoni yake ni kwamba binadamu umbile lake ni tofauti kabisa na majini, na kwa hivyo hawezi jini kabisa hata kuingia katika mwili wa mwanadamu, hususan katika haya mambo ya kupandisha shetani. Yeye msimamo wake anasema ni baidi kabisa, haiwezekani kwamba jini alikuwa hana mwili kuingia katika mwili wa mwanadamu, lakini anasema anamshawishi na kumpa mawazo au kumpa taathira ya kiroho, na hiyo ndio inompelekea yeye amfuate shetani yale ambayo anayataka. Anampa kama ilhamu ya kiroho na kumwamuru atamke yale ambayo anatamka. Mtu alikuwa hajui Kiswahili katika Arabu anaweza kutamka Kiswahili ambacho hajawahi kukitamka kabla ya hapo, na kinyume chake mtu alikuwa hajui Kiarabu anaweza kusema Kiarabu ambacho kabla ya hapo hajawahi kukitamka, na mfano hayo akasema maneno ambayo akija kiulizwa baadaye hawezi kuyajua nini kasema. Yote hayo ni katika taathira ya kiroho aliyokuwa anamathiri yule jini huyu mwanadamu, si kwamba anaingia katika mwili wake, ingawa baadhi ya maulama wanasema hivyo, lakini yeye Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raa anaona kwamba hakuna uwezekano huo, lakini hiyo ni kama yani at-tanwimu al-maghnatisi, yani kulaza kwa namna hiyo. Kwa hivyo jambo hili halikubali Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raa, na kama tulivyosema hiyo ndo rai ya uhakiki katika wenye ilmu. Wallahu a'lam.